Kesho ndio kesho huko Saudi Arabia, ambapo ulimwengu wa ngumi utashuhudia pambano kubwa kabisa kati ya bondia Oleksandr Usyk pamoja na Anthony Joshua, mabingwa hawa. Ulimwengu wa ngumi utatikisika kwa mabondia hawa watapoingia katika mechi yao ya marudiano. Sasa nikwambie tu ni kwamba hii leo mabingwa hawa wamepimwa uzito na Oleksandr Usyk alikuwa na uzito mdogo kuelekea katika mechi hii ya marudiano dhidi ya Anthony Joshua, lakini taarifa zilizopo ni kwamba atakwenda kuongeza uzito kidogo ili aweze kuendana sawa kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa. Na wakati wa kupima uzito hii leo siku ya Ijumaa, mabondia hao walitazamana kwa sekunde 107, sekunde 107 walikuwa wakitazamana tu wakati ule wa kupima uzito. Mara baada alipomaliza kupima uzito akapiga ile face off. Kama watu wanavyofahamu, wakati wa kupima uzito kunakuwa na tukio hilo. Na kuelekea katika pambano hilo siku ya Jumamosi, yani kesho, Saudi Arabia huko pambano hili litafanyika. Watu tayari wameshaanza kuamaki kuelekea katika pambano hilo na kutabiri nani atashinda kati ya Oleksandr Usyk pamoja na Anthony Joshua. Kumbuka pambano la kwanza Oleksandr Usyk aliweza kumshinda na kumchapa vilivyo Anthony Joshua katika pambano ambalo lilifanyika katika uwanja wa Tottenham Hotspur, ilikuwa mnamo Septemba mwaka jana hiyo, na alinyakua mataji makubwa kabisa ya ngumi IBF, WBA pamoja na WBO mara baada ya kumchapa Anthony Joshua. Sasa wanakwenda katika mechi hiyo ya marejeano. Joshua anatabiliwa kuonyesha upinzani mkali na huenda akashinda katika mechi hiyo ya marudiano baada ya kutolewa nje na Usyk miezi 18 iliyopita. Watu wanamtambulia Joshua kwamba atashinda katika pambano hilo la marudiano. Kama mchambuzi wa ndondi wa BBC 5 Live anaitwa Rachel Woodhull, ambaye yeye ametoa maoni yake kwamba moja kwa moja Anthony Joshua lazima ashinde katika pambano hilo kutokana na maandalizi aliyojiandaa. Lakini mara baada ya kupima uzito, mabondia hao walipewa nafasi ya kuzungumza kidogo, na bondia Anthony Joshua akatoa tambazo zake kwamba hilo halipingiki kwamba lazima ashinde katika pambano hili, akisema hivyo na kuendelea kusema kwamba yeye hana maneno mengi kuelekea katika pambano hilo, lakini anaamini amejiandaa vizuri na atashinda katika pambano hilo. Hivyo lazima nishinde, napenda mtu akinipa pressure, nataka kushinda, ninatazamia kwa hamu pambano hili, siwezi kusema mengi zaidi. Ni lazima uwe na roho ya ushindani na isubiri kwa hamu siku hii, alisema Anthony Joshua. Kwa upande wa Oleksandr Usyk pia naye alipata nafasi ya kuzungumza na kusema kwamba tumejifunza kila mmoja mara baada ya pambano letu la awali. Mimi nimejifunza na yeye pia amejifunza. Tulikuwa na muda wa kutosha sana wa mazoezi na maandalizi kwa ujumla. Kwa hiyo naamini pambano la siku ya Jumamosi hii, yani kesho, litakuwa ni pambano kubwa, akisema hivyo Oleksandr Usyk. Na kuelekea katika pambano hilo, mengi yamejiri siku ya jana wakati ule wa face off, unaweza kusema hivyo. Oleksandr Usyk alielekea kufanya vioja kidogo, aliingia pale huku akiwa anaimba nyimbo fulani hivi katika mkutano huo wa waandishi wa habari. Alikuwa anaimba Kiukraini kuelekea katika pambano hilo, akitoa tutambo zile dhidi ya Anthony Joshua. Lakini Anthony Joshua yeye alikuwa ameweka ile face off na kutoka moja kwa moja bila kuongea chochote. Lakini Oleksandr Usyk akielekea katika pambano hilo anaonekana kujiamini zaidi, kuonekana kuongea zaidi kuliko mwenzake Anthony Joshua, ambaye anapewa nafasi kubwa kwamba Joshua atarejesha mikanda hiyo ambayo ilinyakuliwa, na maanisha mikanda ya IBF, WBA na WBO ambayo alinyang'anywa huko Tottenham mwaka jana. Sasa hapa bila shaka unazitazama baadhi ya picha ambazo zinaonyesha wakati wa kipima uzito na kutambiana vile vile. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya pambano hili kubwa kabisa hapo kesho kati ya Oleksandr Usyk pamoja na Anthony Joshua. Nini mtazamo wako kuelekea katika pambano hili? Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia kwa sasa nikukumbushe, tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz, au katika sehemu ya maneno hapo chini, yani description, utaona linki za mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Instagram na Twitter, 1news Tz.